Kuna taarifa zinazagaa zagaa katika mitandao ya kijamii zikihusu klabu ya Simba kuishtaki Dar es Salaam Afrika kuhusiana na mchezaji wao Mohamed Damaro. Taarifa hii ina ukweli kiasi gani na kama ni kweli basi imefikia wapi? Hii ni Real Media, tuko hapo kuletea taarifa hiyo moja kwa moja. Baki nasi mwanzo mpaka mwisho wa taarifa hii. Kwanza tunakwenda kuangazia taarifa hii. Kuna kesi ipo pale TFF ya Simba dhidi ya mchezaji Mohamed Damaro na Yanga Sport Club kuhusiana na uhalali wa mchezaji huyo kusajiliwa kama Mtanzania kwenye ligi yetu, ili hali kwenye system za FIFA inasomeka kama ni raia wa Guinea. Yaani Damaro akiwa Singida Black Star alisajiliwa kama raia wa Guinea. Baada ya kubadilisha uraia na kupata pasipoti ya Tanzania, Yanga wakamsajili kama Mtanzania na kuanza kumtumia bila kumwombea kibali cha kubadili shirikisho, yani chama cha soka, kama taratibu za FIFA zinavyosema. Ambapo FA, yani hapa Tanzania FIFA inawajibika kuwasilisha maombi FIFA kwa maana chama cha soka sasa inawajibika kuwasilisha maombi kwa katibu mkuu kwa niaba ya klabu na mchezaji hapaswi kutumika mpaka apate kibali cha kubadili uraia wa mpira kutoka FIFA kupitia Players Status Committee, yani PSC, kitu ambacho Yanga na Damaro hawajafanya kutoka TFF, na mchezaji anatumika kwenye ligi na mashindano ya kimataifa kinyume na taratibu kwa madai ya Simba Sport Club. Hali hii ilivyo ni kwamba kwenye mfumo wa TFF Damaro anasomeka kama Mtanzania, lakini kwenye mifumo ya FIFA Mohamed Damaro Camara anasomeka kama raia wa Guinea akiwakilisha shirikisho la Guinea, yani Fujiko Foot na sio TFF. Kwa mujibu wa Simba Sport Club haipaswi kuwa hivyo, ipo hivyo kwa sababu taratibu hazijafuatwa ambapo ni makosa. Hivyo Simba hawana shida na Damaro kuwa na pasipoti ya Tanzania na kujulikana kama Mtanzania. Wanaona uraia wa Damaro unamsaidia kwenye mambo mengine ya kisiasa na kijamii, lakini sio mpira. Anaweza kupiga kura, kununua ardhi kama Mtanzania, kuanzisha kampuni etc. kama walivyo Watanzania wengine, lakini kwenye soka hana uhalali kwa kuwa huku kuna taratibu za kufuata ili kubadilisha uwakilishi wa shirikisho lako la zamani huenda kwenda jipya ambapo haujafanyika. Na kwa mujibu wanasheria wa Simba haya na makosa ya Yanga Sport Club wanatumia wachezaji 13 wa kigeni kinyume na kanuni za ligi kuu. Wameomba Yanga wapokwe alama zote katika michezo ambapo Damaro amehusika. Hiyo ndio taarifa ambayo tumekuletea hapa. Nafikiri umeweza kupata mwangaza kidogo inayohusiana na Damaro pamoja na Dar es Salaam Afrika. Mchezaji akibadilisha uraia basi shirikisho la soka la nchi husika linatakiwa litume maombi rasmi kunako shirikisho la mpira duniani FIFA, kwa maana kwamba kumwombea mchezaji huyo sasa kutoka shirikisho moja, alitumika shirikisho moja kwenda shirikisho jingine. Mfano Damaro, yeye FIFA alitakiwa andike barua kumwombea Damaro badala ya kutumikia shirikisho la soka la nchini Guinea, sasa atambulike rasmi FIFA kwamba yeye anatumikia shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF. Lakini kwenye mfumo wa ligi husika ya ndani haina haja ya kujua mchezaji anacheza nchi gani, kwa sababu kimataifa ndipo, yani timu yake ya taifa ndipo atakapohitajika kujulikana anatokea taifa gani, kwa sababu timu kwenye klabu unaweza ukacheza na bado hujachagua kwamba wewe utachezea taifa lako ni taifa gani. Kwa hiyo huo ndo mgogoro uliopo kati ya Simba Sport Club dhidi ya Dar es Salaam Afrika kuhusiana na mchezaji wao Mohamed Damaro Camara. Hii ni taarifa tumekuletea moja kwa moja, lakini tunakuuliza wewe una maoni gani kuhusiana na taarifa hii ambayo imeweza kutokea na sehemu mbalimbali wanajaribu kujadiliana kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Je, unafikiri Simba ina msingi kuhusiana na jambo hili? Na kama ina msingi, je, unafikiri kwamba Dar es Salaam Afrika inaweza kupokonywa pointi zote ambazo Damaro amehusika katika michezo alizocheza? Mimi na wewe hatujifahamu zaidi, kwa hivyo tusubirie kuona mambo yatakwenda namna gani. Kwa sasa tuna cha ziada na tukutakia siku njema, lakini pia tunakukumbusha kuwa usisahau kusubscribe channel hii ya Real Media popote pale ulipo, na ukisha subscribe basi bonyeza alama kengele, kwa maana kwamba uweke notification on, kwa maana taarifa yoyote tutakapokuwa tunakuletea basi moja kwa moja utafahamishwa kupitia ujumbe mfupi. Hatuna cha ziada na tukutakie siku njema na uendelee kufuatilia taarifa zetu zingine zinazofuata. Bye bye.